Yaani tuko tayari wote? Shehe, nafikiri tayari.
Ndio.
Bismillah.
Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي حكم فأحكم وقضى فأبرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تهاوركما إن الله سميع بصير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والبصر والأفئدة قليلا ما تشكرون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أيها المشاهدون الكرام, ndugu zangu watizamaji wa kawaida na watizamaji wasoona,
Shehe, sauti kidogo.
nitumie kauli ya ulama bulaghaa wa fusahaa, airuni adhanan saghiyan wa quluban khashia. Naomba mniazime kidogo masikio sikivu na nyoyo zingativu. Hivi sasa tupo sehemu ya Sinza, tumekuja kuwatembelea ndugu zetu Waislamu. Al-ukhuwa fil Islam a'la min ukhuwati fi nasab, undugu katika imani ni mkubwa sana kuliko undugu wa kikoo. Hawa ndugu zetu hapa, nimesoma baadhi ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujitambulisha uwepo wake. Anasema yeye ndo ambaye ametuweka katika sayari hii ya ulimwengu na akatupa neema ya usikivu na uoni. Mara nyingi usikivu unatangulizwa sana kuliko uoni. Hata katika aya niliyoisoma katika Suratu Mujadala, mwisho mwisho kibwagizo chake Allah asema inna Allaha sami'un basir. Hautokuta aya hata moja Qur'ani nzima inna Allaha basirun sami'a. Na hata leo kizazi kimeharibikiwa sana sana kwa sababu kuna jinun basari. Ndugu zetu hao hawaoni, bado wapo katika neema. Sisi tunaona baadhi yetu tupo katika hasara. Jamii ya leo imeharibika kwa sababu kuna jilun basari, kizazi cha kuona. Watoto wadogo wanajua mambo makubwa kwa sababu ya kuona. Zamani watu walitengenezekewa kwa sababu kulikuwa kuna jinun samaa, kizazi cha usikivu. Kwa hiyo mtu atasikiliza na atafahamu. Kwa hiyo kusikia ni neema na kuona, na tukapewa neema ya akili. Lakini Mwenyezi Mungu anasema ni wachache ambao wanashukuru. Ndugu zetu hawa wana mtihani mzito ambao si mtume, Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hadith kudusi ameutaja. Anasema hivi katika kitabu Riyadha, hadithi ya Imamu Muslim, idha btalaitu abdi bihabibataihi fasabara wahtasaba awadtuhum aljanna, nikimpa mja wangu, nikimpa mtihani mja wangu, nikimjaribu kwa kumnyang'anya vipenzi vyake viwili. Imamu Muslim akasema yaani ainain, Mtu akanyang'anywa macho mawili kisha akawa na subra na istiqdamu alfadhail na kutanguliza malipo kwa Mwenyezi Mungu kwamba kwa ule upofu wake Mwenyezi Mungu atamlipa, basi kwa sababu ya macho mawili peke yake, acha mambo mengine, Mwenyezi Mungu atamuingiza peponi. Na alama ya kusubiri ni kukaa katika taa, katika dini. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, abshiru, tarajieni kheri, mtakuwa miongoni mwa watu wa peponi na Mwenyezi Mungu akujalieni miongoni mwa hayo. Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo la mwanzo katika huu umma ni Qur'an. Hivi sasa tumeona ndugu zetu hao wasoona, tumeona wengi wasoona wamejipa udhuru, wameishia kuhangaika hapa na pale kwa hali zao, wamepata excuse, kisingizio ni kuomba kila pahala. Lakini hawa watu hawa wamejiweka pahala kwa ajili ya kupambana na Uislamu, kuutetea Uislamu, kuusoma Uislamu katika hali waliokuwa nayo. Nilishawahi kutoa kipindi cha nyuma darsa, mmoja kati ya mashekhe ambao marake huwa nyumba haijengwi na mti mmoja, miongoni mwa walimu ambao nilipita katika kutoa historia yangu, pia nilisomeshwa na mwalimu ambaye ni mpofu wa macho, anaitwa Muhammad Qattan. Nakumbuka alipata kunisomesha, nafikiri ni kitabu cha Bulughul Marami. Shekhe huyu alikuwa anazo zile mashine zile, nikawa mimi namsomea baadhi ya aya za Qur'an, anaandika, anatunga khutba akitumia vidole. Nilitoa historia hiyo, na juzi alikuja pale nyumbani kwangu pale nikafanya kipindi naye, na ndugu zangu walivyokuja, huyu bwana akasema ni nani katibu wako eh?
Makamu mwenyekiti.
Ni makamu mwenyekiti. Kwa kweli mihanga yao ni mizito kweli kweli. Sasa nasema kuwasemea Waislamu jambo hili, hawa watu wallahi wanapaswa sana kupewa sapota. Tena leo wanaenda kileo mpaka wanafanya training ya makompyuta ya hasuba na taasisi yao ndo kama hii. Lengo waelimike, waujue Uislamu, na hawapo peke yao, wanawake kwa wanaume. Ina maana pia wanawezesha kupata elimu kwa wanawake, kwa sababu wanawachuoni wanasema ukiwa na watoto wawili ukiwapigia mahesabu ya kupata elimu, basi mwanamke mpigie mara 10 zaidi. Kuna Waislamu wangapi kama minan nas malayin, wana macho, wana afya, wana masikio, lakini hata ya Qurani hawaijui kabisa. Lakini hawa mabwana, mtizame ndugu yetu kule nyuma, kipindi cha nyuma ashawahi kunitembelea na ile hali yake aliyokuwa nayo nyumbani, lakini kilichomleta haoni, lakini anasikia. Alitumia neema ile ya kusikia, akampenda Sheikh Uthman, akapenda darasa zake, yale mapenzi alimleta mpaka kule. Lakini mbali ya hivyo, ana hamu kubwa ya dini. Tizama leo ametufungulia ma tayassara min alquran, amesoma aya katika Suratu Naba zinasisimua. Mimi wakati anasoma nilikuwa nikisikiliza katika makhariji alhuruf, na huyu ni mtu ambaye maskini haoni, japokuwa sijui kama alizaliwa hivyo, japokuwa nafikiri kipindi cha mwanzo nilimuuliza, lakini nishawahi kusahau, ilikuwa ni siku nyingi kidogo. Lakini wana fasaha, wanasoma vizuri Qur'an. Tumesikia kaida hii kwa kutajisha namna gani anapita. Sasa watu hawa tuwaache hivi hivi? Ni watu ambao yule mtu ambaye nakumbuka sana, Mwenyezi Mungu awalipe watu waliokuwa nje, wana moyo mrehemevu sana, wanatoa sadaka zao sana. Na mimi nataka kuwaambia miongoni mwa sehemu za kuwekeza ni kuwawezesha hawa mabwana. Kwa nafsi yangu mimi niseme kifuatacho: mchango wangu wa mwanzo mimi binafsi, pamoja na hata watu wa vyombo. Watu wa vyombo mchango wao kulichukua tukio hili, kuna line online zaidi ya moja, takriban 5 hapa, na mimi nimezichukua kwa maksudi jambo hili lipate kuenea, Waislamu walijue hili ni jambo kubwa. Juzi alikuja huyu bwana akaniambia hivi sasa wana wanafunzi takriban wangapi?
67.
Takriban wanafunzi 67. Takriban watu 67 wanasoma kitabu cha Allah, na nina imani na sheria nyingine zitafuata ndani yake, wakiongozwa pamoja na shekhe wetu hapa ambaye alikuwa akiwatajisha hivi sasa. Sasa watu waliokuwa nje mara nyingi sana, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kawakunjulia nyoyo zao, Mwenyezi Mungu kawafungulia, ni walaini.
Na hata wale ambao wananipata mimi katika mtandao wa internet, mimi nawaambia kifuatacho. Mchango wangu wa mwanzo mimi kwanza ni kulitaja hili jambo, nao ni sehemu ya mchango kihali na mali, insha Allahu khair. Kile ambacho mimi binafsi nitawezeshwa na Mwenyezi Mungu insha Allah nitakileta. Na jambo lilokuja hapa la mwanzo, nimeona juzuu moja $5 ni takriban 10,000 nafikiri, sio? Ni ghali hiyo kwa watu kama hawa, ni ghali kweli kweli. Nikauliza baada ya kukumbuka kuna zile mashine kama yule shekhe wangu alikuwa akichapisha afu anasoma. Ina maana niliuliza kwamba kama hazipo zipatikane, najua na mahitaji mengi kweli kweli, na mimi nawashukuru kunialika katika kheri hii. Kwa hiyo mchango wa mimi wa mwanzo kulipromo jambo hili, na kameramani nao mchango wao vile vile ni kulichukua jambo hili. Sasa walokuwa wa nje, na kuombeni kama baadhi ya mambo mlivyokuwa mkituamini, basi na hili inshallah, na wala lisipitie kwetu. Nitamwomba kila mtu ambaye ana online yake, namba za kituo hiki za taasisi aziweke pale, na akiwatumia takrima yao awaeleze, wataweka namba ambayo inafaa, wasaidiwe. Najua watakuambieni mengi, wapigie kwa online kwa namba ambazo zitapita. Namba za Sheikh Uthman zinafahamika, logo iliyokuwepo kwa Sheikh Uthman msitumie ile, nisisitize tena eneo hili, tumieni namba zao moja kwa moja, mnachokipata mkitumbukize. Inna Allaha fi auni al-abdi ma damat al-abdu fi auni akhihi. Ukitaka mambo yako yafunguke, Mtume anasema sunna iko hivi. Mwenyezi Mungu yupo tayari kumsaidia mja midamu huyo mja atamsaidia ndugu yake Muislamu. Kuna msaada mzito kama huu ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zetu hawa kituo chao nakiona bado ni kichanga, inahitajika wapate zaidi, kibidi na eneo kubwa zaidi. Kwa hiyo mwenye uwezo wa kuwajengea ahlan wa sahlan wa marhaba, mwenye uwezo wa kununulia hizo mashine ahlan wa sahlan wa marhaba, alhasuba, laptop nimeona pia vile vile wataeleza baadaye wenyewe huko, lakini mpaka leo tunaambiwa hii ni 2000 na ngapi, wanasema mpaka ikifika mwaka 2022, ukishafika mwaka huo, kama kuna mtu atakuwa hajui kutumia laptop, basi huyo atakuwa si mtu wa dunia ya leo tena. Ulimwengu umetanuka sana. Nimefurahi, nimekuta pale wanasema pia wanaye mwalimu ana kipaji kizuri na ni mpofu mwenzi wao, anawasomesha laptop kwa njia za sauti, kwa njia ambazo programu wamejiwekea wenyewe. Lakini sisi kwetu Waislamu ni mageni kwa sababu tumebaki nyuma, lakini upande wa kushoto sabakuna fiha, kila kitu washatangulia mbele zaidi. Ukiwaona wenzetu wapofu wanawezeshana upande kwa wasiokuwa Waislamu, na sisi Waislamu tuwe na wivu, tusaidiane. Allah asema taawanu bilbirri wattaqwa, tusaidiane katika mambo ya uchamungu. Mambo yenyewe ya uchamungu ndio kama haya. Kwa hiyo inshallah khairi, shimeni ndugu zangu tuliokuja pamoja, kila anayeweza kuwapromo hawa ndugu zetu afikishe ujumbe. Na mimi binafsi nimefika hapa, nimepata athari ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo inshallah khairi, natumai Waislamu mmenisikia na ninatumai mtalitekeleza jambo hili inshallah khairi. Shekhe, chochote kitakachotokea kwa upande wetu inshallah khairi, sisi tutakiwakilisha. Lakini jengine niseme kama nilivyokuambia juzi, mkipata fursa, unajua binadamu amekaa kwa ajili ya kukumbushwa mara kwa mara. Mlango wetu uko wazi, mtafika pale kwetu. Mkitaka online moja au zote zitakuwepo, mtakuwa mnakuja kutoa vipindi mara kwa mara. Sasa uwezo mzuri mnao, na juzi uliniambia pia hata watu wanasaha wapo. Kwa hiyo pia vile vile mkipata fursa kidogo mtatupigia simu, mtakuja, tutawakumbushia Waislamu huyu ndo kile chuo, na Waislamu watakuwa wanaelewa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie, akupeni subira na akupeni matunda katika kituo chenu hiki, na akuondosheni changamoto zake, muwe kama watu ambao wanaona inshallah.
Amin.
Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.